Uganga mafundi una tabu uganga, uganga mafundi una tabu uganga. Twende polini tukachimbe dawa, twachomwa na mwiba e. Nikae chini kutoa mwiba, naona uchungu nalia. Uganga mafundi una tabu uganga, uganga mafundi una tabu uganga. Twende polini tukachimbe dawa, twachomwa na mwiba e. Nikae chini kutoa mwiba, naona uchungu nalia. Naam, ndugu zangu, kama nyimbo inavyosema, wanafunzi wenzangu, wanafunzi wangu pia, kwa sababu siwezi kusema ni mwalimu, kuna wanafunzi, I mean, kuna walimu pia wa Dr. Riziki ambao ni farume kuu, hao tunaowazungumza, ambao ni mizimu, hao ni walimu wangu. Leo tumekuja katika upande wa kuangazia sehemu ya shamba ambalo tunaweza tukawekeza katika upande wa kilimo cha mazao ya asili, lakini tumekuja tukakutana na fursa nyingine ya dawa, fursa zingine za dawa, tukaona hapana. Ndugu zangu, kwanza ikumbukwe, naomba niwakumbushe kitu kimoja. Mimi haswa ninapofika polini huwa naona fursa nyingi sana, kwa sababu miongoni mwa miti ambayo naifahamu na iko kichwani, ukiniamsha hata saizi naanza kukutajia mti fulani ni dawa ya tatizo fulani, mti fulani ni dawa ya maradhi fulani. Ukiniamsha, idadi ya miti ambayo ninayo kichwani kwa sasa ni miti 1634. Miti 1634 ambayo tayari iko kichwani. Ukiniamsha tu sasa hivi, ukianza kuniambia kwamba huu ni mti gani, au nikuniletea usoni huu ni mti gani, nitakwambia ni mti fulani unatibu maradhi 1, 2, 3. Sasa ninapofika sehemu kama hii ya msitu kama huu, mara nyingi huwa naona kama nimefika sehemu ya fursa kubwa sana. Kwa hiyo unaweza ukajikuta labda tunatembea umbali wa kilomita 10 labda shamba liliko kwenda kuangazia, lakini hapa katikati nikawa nimeona miti zaidi ya 30 au 35 yenye faida. Kwa hiyo mara nyingi huwa nasimama kituo, nafanya tafiti zangu ndogo ndogo, nasimama kituo, navuna dawa kama hivi mnavyoona. Sasa ukikuta kuna watu ambao naambatana nao kuja kufanya shughuli hizi, mara nyingi huwa wanakasirishwa kweli kwamba dokta naye bwana, huku tena huku tunakwenda kuangalia shamba, ameanza tena masuala ya madawa. Yaani wanakasirishwa. Hapa naongea nimebaki mimi, kameramani pamoja na mtani wangu hapa, huyu nani, Bwana Legan. Huyu ni mtani wangu ambaye na yeye ni mtafiti wa miaka mingi, ndio tuliobaki hapa. Wengine wote wamekasirika, wametangulia kwenye gari kule, wamenuna. Sasa mimi huwa najiuliza jambo moja. Huwa tukiwa na safari ya kwenda Kariakoo mjini kule, labda kwenda kuangalia madawa labda ya Kiarabu, madawa ya Kisuna, mara nyingi huwa wanaomba tushinde hata huko. Lakini tukifika sehemu kama hizi, wepesi kuchoka, ulimi utatoka nusu ya kuanguka chini na hasira juu. Hapa tunaongea tumebaki watatu tu, mimi, mtani wangu na kameramani. Wengine wameshatangulia kwenye gari mapema, tumewakela. Na ndio maana mnaona ndugu zangu nimeanza na kawimbo. Uganga mafundi una tabu uganga, uganga mafundi una tabu uganga. Twende polini tukachimbe dawa, twachomwa na mwiba e. Nikae chini kutoa mwiba, naona uchungu nalia. Kwa hivyo wimbo huu nimeanza nao kwenye klipu hii nikiwa na maana ya ninachokwenda kukizungumza.